Kijana mmoja ambaye jina lake halikuweza kufahamika amepata kipigo kikali kutoka kwa wananchi wenye hasira kali baada ya kudaiwa kuiba pikipiki ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan alizowapa viongozi wa chama hicho ngazi ya kata ili kuwarahisishia utendaji wa kazi zao, ambapo mmiliki wa pikipiki hiyo ni Bwana Shabani Kilimo ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na shuhuda wa tukio hilo Bwana Mohamed Mshango wameeleza tukio hilo lilivyotokea.
Angalia huku.
Eti ndugu yangu. Ulikuwa unapeleka Haina haja kuuliza.
Paka mniuliza mimi nilikuwa
Blaza wengine wadogo zako.
Nilikuwa namkimbiza huyu mwizi. Sasa kwani unaiba pikipiki? Sasa unafungua pikipiki sio yako. Kwani unafungua pikipiki sio yako?
Ana hela kwenye mfuko huu hapa.
Kabisa tumeona live alafu wedding pisha huko bana. Ni wapi?
Shabani ananiambia hapana. Kwa ofisini hapo nafanya shughuli zangu kama za kila siku, lakini ilipofika mida ya adhana nikaisikia, nikasema ngoja nikaswali. Kwa wakati nataka kutoka kwenda kuswali nikamkuta mtu anafungua pikipiki kwenye eneo la ofisi hapa. Kwa ikabidi nirudi sasa kumuuliza kijana wangu labda kuna mtu kampa funguo pikipiki anaitumia. Nikamwambia bwana Shabani, umempa funguo? Kwa Shabani akati anatoka ofisini kuja kuangalia na yule bwana naye pikipiki na anashuka nayo chini. Kwa ikabidi mimi nimwahi, nikamwambia bwana, pikipiki hiyo unaenda nayo wapi? Hakutoa majibu yote, kiasi kwamba akashuka nayo barabarani akaanza kukimbia kuelekea njia ya Isanga. Kwa nilichoamua kukifanya mimi ni kutoa gari tu haraka nianze kumkimbiza. Kwa nilianza kukimbiza naye barabarani mpaka njia ya Isanga kule. Fika njia ya Isanga nimemdoku, bahati mbaya akawa ameingia kwenye vichochoro, lakini nashukuru hapa katikati kwa kuna watu, nikamwambia jamani, huyo kaiba pikipiki, kwa hiyo naomba mtuzuie. Kwa walivyoingia vichochoroni, tunashukuru wananchi wakawa wametoa msaada mkubwa na msaada mzuri hapo, msaada mzuri ambao umetusaidia wananchi na watu wa Kaoshi hapa wakawa wamejitahidi kumkamata baadaye kuitupa ile pikipiki na kuamua kukimbia nayo. Kwa ndo hicho ndio hicho kitu kimetokea.
Kwa hiyo sasa mnafanya hatua gani sasa hizi?
Hatua sasa tunafikiri tunaenda kwenye vyombo vya sheria ili sasa tuone taratibu zingine ambazo anaweza akachukuliwa mtu huyu. Inaonekana ni mzoefu kwa sababu pikipiki ina loki, lakini yeye kaenda kutoa roki na ameiwasha tu vizuri na funguo hana. Kwa inaonekana ni mtu ambaye kashazoea kufanya shughuli hizo.
Nikawa nimepita ofisini hapa sasa hivi kuja kuangalia kazi namna inavyoenda. Nikawa nimepaki pikipiki maeneo yale pale kuingia ofisini. Sasa bosi wangu Mashango akawa ndo anatoka ofisini anakuta wamejitusha pikipiki ndo anaondoka, ndo naita hapo mwizi mwizi, yeye anakimbia anaenda Chunya, ndo nikasimamisha bodaboda imenipa msaada. Tumekimbizia, ameitupa pikipiki mtoni, ndo nimeichukua, nimefanikiwa kufika nayo hapa. Nilikuwa nimeloki, amekata waya hizi hapa. Amekata waya hizi hapa, nilikuwa nimeiloki usukani kabisa.